Tena wapenzi kwenye vlog mpya na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi si jambo. Sasa wapenzi, nipo nataka kwenda gym, lakini nataka nikienda nje nipitie moja kwa moja niende dukani kununua vitu vya kupamba wakati wa Christmas. Huu msimu wa sikukuu bado sijapamba nyumbani humu ndani, lakini sitaki kupamba sana, tu kawaida, lakini nataka niende kwanza store huku chini nikaangalie vitu ambavyo vipo ili nisinunue vingine kama bado vingine ninavyo. Kwa hiyo twende store kwanza, alafu ndo niende gym, alafu niende dukani kununua vitu vya kupamba nyumbani wakati huu msimu wa sikukuu. Nyie mmeshapamba au bado? Mimi ndo kama nilivyowaambia, ndo nakuja kuanza kupamba. Sawa. Sasa hapa kazi ipo, sijui nitaanzaje kutoa hivi vitu, tutajitahidi. Alafu kuna ogopesha, yani unaona huku huku. Hey, wewe nifanye haraka nitoke humu msije nikazimia bure. Tuone kama nitapata mapambo ya Christmas yangu. So wapenzi, nakuja kuendelea na kupamba humu ndani, na vile vitu ambavyo nilikuwa nasema nilikuwa nataka kufuata store ni hivi hapa, nilirudi nikavifuata. Kwa hiyo niliona kununua vitu vingine wakati vingine ninavyo, nilirudi nikavipata, nilivipata. Kwa hiyo ngoja tuanze kwa kutengeneza hapa jikoni, kupabadilisha pazia mezani, alafu baadaye tutaenda kufanya sebleni. Lakini vitu ambavyo nilinunua sitawaonyesha kwa sababu ni vile vile ambavyo nitapamba almost. Kwa hiyo nikiwa natoa kitu mkiona kimefungwa, manake nilikinunua siku nilivyokuwa dukani, na sasa hivi leo ndo nimenunua, lakini kama viwili au vitatu, lakini vingi nilivinunua siku ile au vingine nilikuwa navyo nyumbani na viko hapa kwenye mfuko chini hapo. Okay, ngoja kwa hiyo tuanze. Okay, so wapenzi, niko nabadilisha pazia kwanza, na ni hii hapa, ni fupi. Kulikuwa kuna pazia ndefu, nitaka kujaribisha fupi inakaaje. Kwa hiyo ngoja tuone kama inakaa vizuri. Naonaje kuweka hivi ndefu ambazo zinaning'inia hivi mbili au kama hivi? Yeah. Na leo humu jikoni nitaweka rangi ya Christmas ambayo kama nyeupe na nyekundu hivyo. Na hapa dirishani tutakuja kuweka taa ya hivi kama mishumaa, huu jitu hivi. Na taa kama hizi zinapendezesha nyumba, yani hauhitaji kuwasha taa kwa wingi hivyo. Hiyo rahisi. Mimi napenda vitu rahisi sana. Kaa hapa. Fanya hivi, kaa hapo. Wewe. Hapa mezani nataka nitoe hizi table mat ambazo ni za zamani, tutaziweka. Alafu tuweke ambazo ni za kama Christmas zinawakawaka, unaona? Yeah, na unaweza kuzipata tu kwenye maduka ya kawaida, hasa maduka ya deco. Yeah. Hapa penzi, nimenunua tu vitambaa twa kuweka, yani ndio tudogo hapa katikati. Sasa sijui mnaona kipi kizuri. Mimi naona aka kanavutia zaidi, lakini aka kana kama vile nani wa Christmas yani. Nyie mnaonaje, mngechagua hipi? Hii au hii? Yeah, lakini nitakuwa navibadilisha labda. Tuanze na haka hapa, kanaonekana kapo vizuri zaidi. Na kwa sababu humu ndani kuna nyekundu nyekundu, ni vizuri kuwepo kuna urangi wa wekundu wekundu kidogo. Kwa tuone kanavyolingana. Hata sio pakubwa. Hivyo.
Nafikiria kuweka mshumaa. Nilifikiria kununua rangi nyekundu ya mshumaa, lakini baadaye nikafikiria kwamba ile rangi nyekundu ya mshumaa akili yangu imeshajua kwamba ni ya wachawi, nikaogopa. Kwa hiyo nikanunua hii hapa. Lakini nyinyi mnaona ipi? Hii ya rangi au nyeupe ndio inafaa? Pika kidogo.
Nyekundu.
Ne, mchawi. Weka nyekundu na nyeupe.
Nyekundu.
Ah, nyekundu na mchawi. Na nikanunua kakaua kanaitwa Rose la Winter, ndio hili hapa. Nimekuta bei rahisi actually. Kwa hiyo na lenyewe nitakuja kuliweka hapo. Hivyo wapenzi. Mimi siweki vitu vingi vingi kwa kweli. Yeah. Na nimenunua nanili ni tishu za kupangusia mikono, lakini sitaziweka sasa hivi, nitaweka za kawaida. Kwa hiyo zipo tu, nitaweka tu hii ambayo ni ya kawaida. Yeah, hii ni vitambaa vya kuweka kwenye oven na pale pa kupangusia mikono. Nadhani ninavyo vingine, lakini vilikuwa sio kwa rangi hii, ilikuwa ni rangi ya brown, no, sio brown, kama kijivujivu. Mimi nilikuwa nataka hii rangi. So wapenzi, huwa sinunuagi mito mipya. Mkiwa mnaona kama nabadilisha mara kwa mara, mito mipya ina cost pesa nyingi, kwa hiyo nanunua tu hizi hapa, kwa mfano hizi za zamani. Kwa hiyo ndo natumia, natoa hii na nyingine mingine, hii nimeshaifua tayari, ndo naweka humu. Kuja kupanga hivi. Hii nimeinua hivi karibuni, sio mchafu. Naweka hivi, hata hii napenda ikae hapa. Alafu naweka huu mwekundu hivi. Hata hapa hivyo hivyo, kama hivi ilivyokaa, naweka hiyo mwekundu. Yaani kiurahisi tu wapenzi, sitaki mambo mengi. Na hii ni nanili tu blanketi la kujifunika mtu kunaangalia TV. Hii tutajaribu kuwekea style tuone, yaani ukiwa unapamba mtu iwekeje. Labda niweke kwa hivi, ikae hapa hivyo. Ya, na hapa hii kiti itabaki kuwa hivi na huu mtu wake mweupe. Na kwenye maua penzi, sijaweka mtu wa Christmas bado, nawaza niweke au nisiweke, kwa sababu humu ndani kuna maua mengi. Nimeona ni bora nipambe maua kuliko kununua mtu wa Christmas, lakini bado nawaza kama ninunue au hapana. Kwa hiyo hivi vitu vyake ndo nimepamba hapo kwenye maua. Nyinyi mnaonaje kwamba ni lazima mtu kuweka huo mti au sio lazima? Ya, hivyo penzi. Na hapa tuna nyota yetu jamani, mkaribie hivyo. Na hapa kataa kingine, na hapa kuna nimeweka mishumaa ya kuwasha, tushazima taa kwa sababu sio vizuri kutumia umeme mwingi. Na hapa mezani kuna mishumaa pia, na huu kama huu sasa ndo kama mti wetu wa Christmas, lakini ni kama mshumaa. Ya wapenzi, na nadhani sina mambo mengine ya kuonyesha kwa leo. Kwa hivi ndivyo nilivyo pamba jikoni na sebleni, na vitu vingine vilikuwa ni vipya, vingine nilikuwa navyo. Kwa hiyo mtu unaweza ukajaribisha wewe mwenyewe, lakini kwa hivi nadhani ilivyo mimi sitabadilisha, sitanunua mti wa Christmas, tabaki kuwa hivi nadhani. Na